Wajua rais ni mtu mwerevu sana, na mimi siku zote huwa nasema Ruto ni mtu ako genius sana, politically genius. Yeye anajua watu kama Muturi ndio watu ambao wanamsabotage. Wale ni watu ambao walikuwa Chief Justice wakatolewa kule wakaletwa kwa waziri. Hiyo si ni demotion? So anajua hao watu hawamsupport. Akasema sasa what do I do? Wacha nikupatie hii barua upeleke kule nione kama unaweza niunga, uko na ground. Sawa. Asante sana Bwana Spika kwa wakati ambao umenipa. Mimi ningependa kusema hivi. Mimi ningependa kusema hivi Bwana Spika, na nitaongelea mada ya leo kuhusu Riggy G na Kalonzo kuwa opposition. Sisi jana tumekuwa kule matangani kule Bungoma kama opposition, tukasema saa hii mambo yetu tuna focus ni AU. Sisi kama opposition, manake we are the minority, na minority leader ambaye ni Junet ndio opposition ambaye anatambuliwa kikatiba. Amesema yeye na wengine tukiwemo, mambo yetu saa hii akili yetu iko AU. So saa hii tukiongelea mambo na opposition, opposition ya hakuna. Hakuna opposition. Kwa hivyo hii vitu ambazo tunaangalia ni wale wanaitwa de factos, wale wanataka kuonekana ni kama, kwa sababu in any system vitu haziwezi, mheshimiwa, in any system vitu haziwezi tukasema ati sasa sisi saa hii tumefocus mambo na AU alafu ikae hivyo. Ndio mnaona watu kama Kalonzo, watu kama Riggy G wanajitokeza kuonekana kama hao ndio opposition. Now, so in short, this is what I'm saying. Kazi yetu ya opposition itaonekana either baada ya Raila kupata ama kukosa AU. Ndio mtaona opposition katika hii nchi. Number 2, mada ya pili kuhusu mambo na ile message ya rais kule Embu. Wajua rais ni mtu mwerevu sana, na mimi siku zote huwa nasema Ruto ni mtu ako genius sana, politically genius. Yeye anajua watu kama Muturi ndio watu ambao wanamsabotage. Wale ni watu ambao walikuwa Chief Justice wakatolewa kule wakaletwa kwa waziri. Hiyo si ni demotion? So anajua hao watu hawamsupport. Akasema sasa what do I do? Wacha nikupatie hii barua upeleke kule nione kama unaweza niunga, uko na ground. Alijua hiyo message haitakubaliwa kwa sababu ground kule Mount Kenya ni chafu. Lakini alikuwa sasa anamtest huyu CS Muturi. Huyu jamaa ana nguvu kweli? Ana uwezo kweli kuambia wale watu wanisikie mimi? Na ilionekana, manake Muturi alipoingia akasema niko na ujumbe wa rais. Akasema nisome ama nisisome? Sasa wewe unatarajia watu watasema nini? Watu watasema nini? Na watu walisema hawataki kusoma. Yeye angepewa hiyo speech, angekuwa mtu mzuri ambaye anaheshimu rais. Alipoingia angesoma, angesema niko na ujumbe hapa, wacha niwasomee. Si kuuliza nisome ama nisisome. So this is what I'm saying. In short, Ruto saa hii anaangalia watu ambao atafanya nao kazi come 2027. Na ashawajua watu kama Muturi, they have been always sabotaging him. Hao ndio miongoni mwa wale ambao walikuwa wanatoa pesa zinaenda sikiza, okay, I'm not sure, but from my own opinion, wale ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatoa pesa za kufund wale maactivist kwenda kuambia ma Gen Z ambao ni innocent. Na mimi naambia Gen Z wenzangu, Hizi vita ambazo sisi tunapigana, tunaenda kule tunataka kuuawa. Kuna watu wanakulia kwa migongo yetu kama Okiya Omtatah. Okiya Omtatah, seneta mzima, unajifunga nyororo. Unajifunga nyororo. Ati unataka pesa. Sasa ndio wale watu international wakuone umejifunga nyororo. Unataka vijana, na vijana walikuwa werevu sana. Hawakumfuata. So we as the youth, sisi ndio viongozi wa saa hii na wa kesho. Tusikubali kutumiwa na watu ambao wanataka kukulia kwa tumbo zao kama Okiya Omtatah. Mtu wa mwanamume mzima ambaye tunaamini ni Natembeya, alienda akamwambia rais face to face, "Bwana, hii ndio inafanyika." Sio kwenda kujifunga minyororo. So what happened after that? So this is what I'm saying, Mr. Speaker, that this is our country and this is our beloved country. I'm patriotic to this country and I must obey the laws of the constitution. The constitution of this country must obey it. So hii mambo ambayo hao watu wanataka sisi tuingie ndani kama Gen Z, we are learned and we will not accept them to use us. So this is what I'm saying, Mr. Speaker, that mambo na 2027, Ruto tayari anajua Mount Kenya haiko na yeye. Tayari anajua hayuko na Mount Kenya. Na kura za Mount Kenya ni 30% of the total votes. Where will 70 go? Na nimeambia wabunge hapa, waheshimiwa ambao ninawaheshimu, kwamba Kalonzo ndiye anaenda kuwa deputy president wa Ruto. So wale ambao mnasema Ruto, Ruto, Ruto ni schemer bwana. Thank you very much.
Asante.